Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo, na kubwa ni baada ya kutamatika kwa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika baina ya Al Ahli Tripoli dhidi ya Simba Sports Club pale katika nchi ya Libya, mchezo uliotamatika kwa sare ya bila kufungana kwa maana 0-0. Kuliibuka tetesi za hapa na pale kuhusiana na rabsha rabsha zilizowakumba baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club, lakini pia waamuzi wa mchezo huo. Alichoandika meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema kikosi cha Simba kipo salama nchini Libya baada ya kumalizika kwa mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli, na kisha baadaye zikaripotiwa habari kuwa wamefanyiwa vurugu. Ahmed Ally ameandika kwa kifupi kwenye ukurasa wake wa Instagram bila kutoa maelezo zaidi, ambapo ameandika tupo salama wana Simba, tumefika hotelini kwetu salama wa salmin, tujiandae sasa na mechi ya marudiano. Ni mwisho wa kunukuu alichokiandika Ahmed Ally. Kauli ya Ahmed Ally inakuja muda mfupi baada ya mwandishi wa habari za michezo wa Clouds Media Farahani kuandika Simba mpaka sasa hawajafanikiwa kuondoka uwanjani. Taarifa kutoka vyanzo vyangu ni kuwa wanafanyiwa vurugu kubwa sana, mashabiki wamewatupia makopo, huku pia Aishi Manula amepigwa na polisi akiwa jukwani. Mpaka sasa wanatazama namna ya kutoka uwanjani, huku pia refa akipigwa na wachezaji wa Al Ahli Tripoli. Huo ni taarifa fupi ya kilichokuwa kikitokea hapo jana usiku. Lakini katika hali ya kawaida Simba Sports Club linapokuja swala la kimataifa inakuwa ni mnyama aliyejeruhiwa kwelikweli, na hivyo basi kwa namna moja ama nyingine ni nafuu ama ni ahueni kwa Simba kupata sare ya goli bila kufungana kwenye mchezo huo wa ugenini, hasa ukizingatia Simba hii ambayo ndo kwanza inajitafuta. Hivyo basi mashabiki wa soka wanaamini kwamba Simba Sports Club wanapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pale kwao ni lupaso, pale kwao ni machinjioni, ushindi unaweza kupatikana wa aina yoyote ile. Hivyo bila shaka ni nafasi nzuri kwa Simba Sports Club kufanikiwa kuondoka na sare hiyo chini ya kocha mpya Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, lakini pia chini ya kikosi kipya. Tunafahamu kwamba Simba Sports Club kwa hivi sasa ina kikosi kipya kimesheheni vijana wengi wachanga, lakini pia asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba Sports Club ni wageni ukilinganisha na hapo awali. Hivyo basi kwa haraka haraka matokeo hayo ni matokeo ya kufurahisha kwa upande wa Simba Sports Club na ni matokeo mazuri hasa katika mechi ya ugenini. Yote kwa yote, tusubiri kuona dakika 90 za nyumbani hapa Benjamin Mkapa zitakuwa za namna gani kwa Simba Sports Club. Simba hii ambayo kwa namna moja ama nyingine huwa inakuwa na matokeo yaliyokuwa bora sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shukrani nyingi za mashabiki wa soka wa Simba zitawaenda kwa kikosi kilichocheza hapo jana kikiwa chini ya Spider-Man Kamara akiwa ameonyesha uwezo mkubwa kabisa, lakini bila kusahau Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, bila kumsahau Hamza, kumsahau Che Malone Fondoh, wakati upande wa kulia huku tunaye Shomari Kapombe, lakini pia bila kusahau Kagoma ambaye alikuwa pamoja na Edwin Balua. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza pia hapo jana Jean Charles Ahoua, Mutale pamoja na Leonel Ateba. Wote hao na wengine pamoja na wale waliokuwa kwenye benchi la ufundi ndio wamewezesha sare hiyo ya bila kufungana kupatikana hapo jana chini ya uongozi imara kabisa wa Mohamed Dewji, bilionea huyu. Hivyo hapana shaka kwamba Simba hii itakapokutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya hawa, huenda nafasi ikawa kubwa sana kwa Simba kushinda mchezo huo na pengine kutoka kidedea. Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, hapo utapata kila kinachotrendi huko katika mitandao ya kijamii. Ukipitwa tu wewe ingia hapa utakutana nacho.